Mwanadamu. Maana yake ni kwamba ndani ya kinywa chako una mamlaka, una utiisho, una moto, lakini huo moto haupo kwa sababu kuna mahala tumekamatwa. Haleluya. Lakini leo tunakwenda mbele za Mungu. Haleluya. Tunakwenda mbele za Mungu, tunaenda kumsihi Mungu mahali ambako tulinyang'anywa ile nafasi ya kuweza, nafasi ya kumiliki, nafasi ya kutawala, nafasi ya kuamrisha na moto ukatokea. Hiyo mamlaka ambayo iliondoka ndani yetu tunakwenda kuitiisha leo na kurudi. Haleluya. Amen. Tuseme Bwana Yesu, nakuja mbele zako. E Mungu Baba, ninaomba kupitia ibada ya leo ule uharibifu, yale mabaya na lile giza likakome kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ule uovu na uharibifu ukawe ni mwisho, yale magonjwa yakawe ni mwisho. E Mungu Baba, nikaipate ile haki yako, nikaipate ile haki yako, ili na mimi ninaposimama, ninapoomba, ninapotiisha, muda huo huo likatokee kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Amen. Mshangilie Bwana. Haleluya. Unaweza kuketi. Baada ya Mungu kukuumba, alikupa mamlaka, alikupa utiisho, alikupa kutawala samaki wa baharini, alikupa kutawala wanyama wa ardhini, alikupa kutawala kila kitu, aliweka ndani ya mikono yako. Lakini shida ya kwanza ilianzia pale ambapo mwanadamu alipotenda dhambi. Ndipo shida zote zilianzia pale. Na ndio maana mpaka leo hii tunaishi ndani ya dhambi, ndani ya uharibifu, kwa sababu kuanzia mwanzo tokea kule kwa wazazi wetu Adam na Eva, tunaona ya kwamba kuna dhambi ilitendeka. Mwisho wa siku wakaondoa ule uhalali na ile haki ambayo ilikuwa ndani yao na kupelekea uharibifu kuendelea kuwepo kwetu mpaka hivi leo. Na hata kwenye maisha yako vile vile, tokea kuzaliwa kwako tunaamini ya kwamba watoto hawana dhambi, si ndio? Tunaamini kwamba mtoto pale anapozaliwa anakuwa ni mweupe, hana dhambi, hana shida yoyote. Lakini anaikuta uharibifu upo tokea kwa wazazi wake, tokea kiunoni mwa baba yake, tokea tumboni mwa mama yake. Kuna matendo ambayo ya uharibifu wazazi wetu waliwahi kuyatenda, na mpaka leo hii tuko ndani ya lile giza, mpaka leo hii tunaendelea kuteseka kwa sababu kuna vitu ambavyo wazazi wetu tayari walikuwa wamevitenda. Tunaendelea mpaka leo kuendelea kuishi ndani ya ule mlolongo, ndani ya ile giza, ndani ya zile kamba, ndani ya uharibifu. Lakini tunatazama, je, wewe baada ya kuzaliwa na baada ya kujua na baada ya kupata wokovu ndani yako, ulisimama vipi ili kuweza kumtukuza huyo Mungu ambaye amekuumba? Ulisimama vipi ili Mungu aweze kurudisha ile haki yako na kukupa mikononi mwako na ukatawale tena? Haleluya. Mungu anatazama hapo, baada ya wokovu, baada ya kunijua, baada ya kujua kweli, ulifanya nini? Je, uliendelea kuchukua tena matope yale yale wazazi wako ambao waliyachukua akajimwagia, na wewe pia ukaendelea kujimwagia? Je, ukaendelea kuishi katika misingi ile ya uharibifu ambao wazazi wako waliishi? Au je, baada ya hapo ukaona kabisa huu ni uchafu, siuhitaji tena ndani ya maisha yangu. Ninahitaji maji masafi, nioge, nijisafishe. Kwa damu ya Yesu nijitakase, ili niwe safi, ili Mungu apate nafasi ya kunena na mimi, ili Mungu apate kuniambia, mwanangu, hapa unaharibu. Mwanangu, hii njia hutaki kupita hapa, unatakiwa kupita pale. Je, ulifanya nini baada ya wokovu? Haleluya. Kusema ya kwamba nimeokoka si sifa, hapana. Lakini je, unaishi maisha gani baada ya wokovu? Ukikaa peke yako kitafakari kwamba sasa hivi Yesu Kristo akarudi, je, kweli nitanyakuliwa? Je, kweli nitakwenda na Bwana? Tunapoimba kwamba twendeni kwa Yesu, je, kweli nitakwenda kweli na Yesu au nitabaki mahali hapa ninalia na kusaga meno, hakuna msaada wowote? Ushawahi kutafakari ndani ya chumba chako, kitandani kwako, ukajitafakari maisha yako jinsi yalivyo? Ukajitafakari kwamba je, kwa njia zangu hizi ambazo niko nazo, ni kweli Yesu Kristo akirudi sasa hivi naweza nikaenda naye? Maisha si pesa tu ambayo tunaitafuta kila siku. Maisha si pesa, si vitu ambavyo tunavihitaji sasa hivi. Hata sio uponyaji ambao unauhitaji sasa hivi, hapana. Lakini je, roho yako sasa hivi kweli ndio mimi ndio, ni kweli ndio naumwa, ni kweli ndio napitia mahangaiko, ni kweli hapa duniani kweli kuna matatizo ambayo nayapitia, lakini je, haya matatizo nitaenda nayo pia na mbinguni? Nitakwenda tena kuteseka miaka kwenda na kurudi milele na milele, nitachomwa kwenye ule moto? Mtu wa Mungu, ukiutazama tu moto tu wa kupikia, ukikuunguza, unaisikia jinsi gani ambavyo unaumiza. Najua hizi injili watu wengi hawazipendi. Wanasema hizi injili ni za kizee.
Wanasema ya kwamba hizi injili ni za kizee, lakini cha kushangaza pia hata vijana pia wanakufa. Unajiuliza, mtoto wa miaka 21, mtoto wa miaka 20, mtoto wa miaka 19, wengine miaka 6 amekufa pale, ana makosa gani? Unatazama mtoto mdogo, mwingine miezi 3, mwingine kazaliwa leo, ana kosa gani? Lakini anakufa. Haleluya. Ushawahi kujitafakari kwamba sawa, sasa hivi ndio nina miaka 26, ni kweli ndio nina miaka 30, lakini je, baada ya hapa, haya mahangaiko yote nimeyapitia hapa duniani, nikishakwenda huko pia mbinguni, nitaenda tena kuhangaika au nitaenda kuketi pamoja na Baba nikicheza naye, nikiimba naye, nikimwimbia Bwana, nikisema Mungu wewe ni mtakatifu wa watakatifu wote, nikisema ya kwamba wewe Bwana umeniumba, umenifanya, umenitengeneza na nimeishi ndani ya mapenzi yako. Je, katika maisha ambayo unaishi sasa hivi, Yesu Kristo akiamua sasa hivi ashuke ndani ya hili kanisa, ashuke ndani ya dunia hii, ashuke ndani ya ulimwengu, je, kweli utaenda na Yesu Kristo? Anza kutafakari ndani ya moyo wako, ni kitu gani ambacho hakipo sawa na Mungu? Ni kitu gani ndani yako kabisa ukikaa peke yako huwa unakifanya, kuna mtu yote anakiona, lakini Mungu wa mbinguni anaona. Lakini Mungu anakutazama, anaujua moyo wako. Mungu anasema ya kwamba ninachunguza mioyo na viuno. Je, Mungu akichunguza kiuno chako kinanena nini? Akiuchunguza moyo wako unanenaga kitu gani? Ukiangalia zile amri 10 za Mungu zinasema kwamba usitamani kitu cha jirani yako. Umetamani vitu vya wangapi? Mwingine tu ameona tu mtu maybe mtu mwingine maybe hata amesuka tu nywele nzuri au nguo nzuri amependeza, mwingine anaanza kuwa na yani ile nguo kwanza hata haijamkaa vizuri. Maana si unaelewa. Unaweza kuona tu ni vitu vya kawaida unavifanya, lakini mbele za Mungu ni makosa. Mungu amekwambia usitamani chochote cha jirani yako. Alianza kusema kwamba usitamani mke wa jirani yako, usitamani nyumba ya jirani yako, lakini pia akasema usitamani chochote cha jirani yako. Huwa unatamani vitu vingapi vya watu wengine? Huwa unatamani maisha mangapi ya watu wengine pale unapoyatazama na kuyaona, unayatamani yawe ya kwako, lakini bila kutambua kwamba Mungu ameweka njia ya kwako wewe ya mafanikio. Mungu ameweka njia ya kutawala kwako wewe. Mungu ameweka mafanikio ndani ya mikono yako. Mungu ameweka mafanikio, na kuna sehemu ambayo unatakiwa kuifanya ndipo Mungu aweze kukubariki. Haleluya. Kuna watu wengine hapa mmekaa, lakini ni watumishi wa Mungu. Na kuna wengine hata mshatabiriwa, mshaambiwa kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu. Je, baada ya kuambiwa pale ulichukua hatua gani? Ulifanya kitu gani baada ya hapo? Yawezekana kuna mwingine Mungu alisema na wewe kupitia ndoto, akasema mwanangu, maybe wewe unatakiwa ulishe watoto yatima, unatakiwa maybe ufungue watoto kituo cha watoto yatima. Lakini baada ya pale kuambiwa, ulichukua jukumu gani la kutekeleza ili uweze kutimiza mapenzi ya Mungu? Maana Mungu akitaka kukubariki anatazama ni kazi gani ya kwangu ambayo unaifanya ili niweze kushusha baraka hapo. Lakini akiangalia ndani yako hakuna chochote ili aweze kushusha baraka. Mwisho wa siku utaanza kumhukumu Mungu. Mwisho wa siku utaanza kuishi katika majuto. Mwisho wa siku unaweza hata mwisho wa siku hata ukamkana Mungu kwa sababu haupo ndani ya mapenzi ya Mungu. Jitafakari, ni vitu vingapi unafanya sirini? Ni mambo mangapi unafanya sirini? Mtumishi wa Mungu hayaoni. Ila wewe peke yako na Mungu wako ndo ambaye anajua. Inawezekana unamwogopa mtumishi kuliko Mungu ambaye anakutazama, na akiamua hata sasa hivi kushusha tu radi ya moto sasa hivi pa ukalala. Huyo muogopi. Hiyo unawaza mtumishi wa Mungu akiniona Mungu wangu si itakuwaje? Huyo Mungu ambaye anaweza kazima hiyo pumzi ambayo inapita ndani ya pua yako. Mungu anasema ya kwamba wanadamu ni kitu gani hata niwakumbuke? Ni kitu gani hata niwakumbuke? Wana kitu gani? Una kitu gani? Sasa hivi pumzi yako tu ikibanwa tu hivi unaweza ukafa. Ukikabwa tu kidogo unaweza ukafa. Mungu anasema mwanadamu ni kitu gani nimkumbuke? Ana nini hata nimkumbuke? Kwa sababu akiangalia matendo yako, akiangalia maisha yako, kuna wengine wanajihesabia haki, bado pia Mungu anasema wewe hautaenda mbinguni kwa sababu unajihesabia haki kwamba I'm too perfect. Kitazama mtu mwingine ndio yeye ana dhambi sana kuliko wewe. Lakini Mungu anasema ya kwamba muwe wanyenyekevu. Mnyenyekevu anakuwaje? Mnyenyekevu ni mtu aina gani? Mnyenyekevu ni mtu ambaye yeye anajishusha, anaona mtu mwingine ana thamani kuliko yeye. Ushawahi kujiona hivyo? Ushawahi kumuona mtu mwingine ana thamani kuliko wewe? Ushawahi kuona kwamba mamangu hapa ana thamani sana kuliko mimi? Yeye ni mtu muhimu sana kuliko mimi. Ndivyo unyenyekevu, ndivyo ulivyo na kushuka. Mungu anasema ya kwamba nitawashusha wale ambao wanajikweza na nitawakweza wale ambao wanajishusha. Usisahau hilo, mtu wa Mungu. Usilisahau.
Kwenye chochote ambacho unakifanya, kwenye kiburi ambacho uko nacho, Mungu anasema ya kwamba kuna siku nitashusha hicho kiburi, hakitakuwa kitu chochote. Utalala chini mavumbini, hautakuwa mtu yoyote, hakuna mtu yoyote atakaye kukumbuka. Wazazi wako ndio kwa atasema nakumbuka kuna wakati mmoja tulikuwa tumesafiri na baba, tulienda nyumbani kwao kwani. Kuna sehemu tulikuwa tumeenda kwenye duka la madawa, tulikuwa tafuta dawa kwa ajili ya Dela, alikuwa anaumwa. Tukapita mahala akaniambia nyumba ile pale tulimzika anti yangu. Aliolewa katika nyumba ile, alizikwa hapo. Nikasema poleni. Akasema haya. Tukarudi nyumbani akamwambia bibi, bibi, leo nilipita pale sehemu fulani alipozikwa anti fulani. Bibi akasema da. Baada ya pale tukaendelea na maisha, tukaendelea kuongea, tukaendelea kucheka, tukaendelea kuishi. Mimi kile kitu yani nilikasema, hey Yesu, kweli mwanadamu kifa ndo basi. Ni kweli ni mzazi, ni kweli alimzaa kwa uchungu, na sio kwamba mkumbuki mtoto wake, hapana, ila kuna wakati yale majonzi na yale maumivu yanazima. Haleluya, ni mtoto wako kweli umemzaa, kweli ulimlea kwa uchungu na akakua, na pia alikufa kwa ghafla, kifo ambacho sio kwamba maybe mtu ameumwa kwa muda mrefu useme kwamba labda tulichoka hata kumuuguza, hapana. Mwisho wa siku maisha mengine yanaendelea. Sasa hivi unaweza kusema mimi nifanye kitu fulani mbele za watu, Mungu wangu siwezi. Kumbuka hao watu unaosema kwamba hutaweza kusimama mbele yao na kufanya jambo fulani kwa ajili ya Mungu. Kumbuka hiyo siku, kuna siku watakusahau. Kuna siku hawatakukumbuka, watakusahau. Kama Mungu mwenyewe anasema kwamba mwanadamu ni nani hata nimkumbuke? Mwanadamu ni kitu gani hata nimkumbuke? Tusipate tu kiburi cha uzima, tunatembea, tunakula, tunaenda chooni, tunafanya hiki, tunafanya vile, tunaweza kwenda sirini kule gizani, mtu yote hatuoni, tukafanya vitu vyetu, tukafanya mambo yetu. Lakini baada ya hapo, wewe na Mungu na maisha gani pamoja naye? Mtu wa Mungu, Mungu anakupenda sana. Mungu anataka kufanya makubwa pamoja na wewe. Mungu ameweka mamlaka ndani yako ili uweze kufanya na kutimiza mambo fulani. Uondoe milima na vilima vilivyo mbele yako. Lakini hiyo mamlaka, kama utakatifu hauko ndani yako, kama haki haipo ndani yako. Maana Mungu anasema ya kwamba yeye ni anahesabu haki ndani ya mtu. Lakini kama hiyo haki isipoonekana ndani yako, maana hata hiyo mamlaka hautaweza kuwa nayo. Kuna wakati mwingine mtu mnaenda mbele za Mungu, unapiga magoti, unaomba toba, unaomba rehema, lakini kuna sauti nyingine inakwambia kesho utarudia. Kesho utarudia hiki hiki unachokifanya. Kesho utaenda tena utafanya hili hili. Haleluya. Ile sauti ni Roho Mtakatifu anaendelea kukuambia kwamba acha kabla mauti haijakujia, maana mshahara wa dhambi ni mauti. Kama mshahara wa dhambi ni mauti, je, unajua mauti itakuja lini? Hautambui, haujui. Haujui kama ni sasa hivi katikati ya ibada kuna mtu atakufa, hatujui. Haleluya. Ni siri ya Mungu na ambaye anajua. Lakini je, unaishi vipi na Mungu? Mungu sasa hivi akiamua kukuita, inawezekana kumbe kutimiza kusudi la Mungu labda unatakiwa kumbe ndani ya miaka 40 utawe umeshalitimiza. Lakini kumbe mwingine ndani ya miaka 40 haujafanya chochote, haukutimiza lolote. Lakini Mungu anajua kwamba miaka kabisa ile ya haki ya mtumishi wangu Baraka maybe anatakiwa kutimiza ndani ya miaka 40. Lakini unajiona tu mimi bado ni mdogo. Miaka 40, mbona bado mdogo? Mbona nitafika miaka 60? Mbona nitazeeka? Kuna mwingine tu akikwambia wewe utakufa, we mimi nitaishi miaka ile ya uzee, ile miaka ya haki ya miaka 70. How are you so sure? Kuna wangapi wamelala ni wadogo? Unajua kesho yako ikoje? Hatujui, hatutambui. Mungu anataka kuona mabadiliko ndani yetu. Mungu anataka kuona upya ndani yetu. Mamlaka haiwezi kuingia, utawala hauwezi kuingia kama wewe sio mwaminifu mbele za Bwana wako. Haleluya. Kama Yesu Kristo alisema nitume mimi Bwana niende kwa ajili ya watu hawa. Hivi niambie, unakufa haba maybe kwa ajili ya mtoto wako, alafu kesho kesho kutwa yule mtoto wako athamini ile damu ambayo ilimwagika ya kwako, unajisikiaje ndani ya moyo wako? Unajisikiaje? Yesu Kristo anajisikia vipi kwa ajili yetu? Yaani akikaa akitazama, ni kweli Mungu alinituma kwa ajili ya watu hawa. Ni kweli nilikwenda kwa ajili ya watu hao kupona, watu hao kuweza kufunguliwa, waweze kutoka vifungoni, waweze kutoka mashimoni. Lakini watu hawa hawa wananikana. Ndani ya vinywa vyao wanasema wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Lakini ndani ya matendo yao wananikana. Na Mungu anasema ya kwamba anawachukia watu hao ambao wanaipenda dunia. Na ambao wanaipenda dunia hao ni maadui wa Mungu.
Niambie huyo Mungu unayemwambia kwamba naomba unibariki, lakini Mungu akienda pembeni anasema wewe ni adui yangu kwa sababu ya matendo yako. Hautimizi mapenzi ya Mungu, hautimizi zile kusudi la Mungu ambalo ameliweka ndani yako, haufanyi. Kuna matendo ya uharibifu ambayo uko nayo, kuna kiburi uko nacho, kuna utu wa unyenyekei wewe mtu wa Mungu, hautimizi yale mapenzi ya Mungu. Ukienda sirini unatenda dhambi, unatenda uharibifu, lakini Mungu huyo huyo unaenda tena unamwambia Bwana naomba unibariki. Anabariki katika mikono ipi? Mikono ina damu, mikono ina uharibifu, mikono imemwaga damu zisizokuwa na hatia, mikono imeshauri watu wafanye matendo ya uharibifu, matendo ya uovu kutokana na situation ambazo zilizopo. Je, Mungu anakutazama vipi? Haleluya. Kuna watu wengine, sisi mabinti wengine, maybe mwingine akwambia leo mimi naenda kwa boyfriend wangu, naambia nenda rafiki yangu, safari njema ndugu yangu, na wewe pia umezini. Haleluya. Ulitakiwa mtu wa kwanza kumshauri na kuongea naye na kumrekebisha. Mwingine unajua sasa rafiki yako anatembea na mume wa mtu na wewe unaendelea kuambatana naye. Ndugu yangu, kama tu mavazi tunashiriki tu kushare mavazi tu, na kuna vifungo na share navyo. Na je, vipi katika matendo watu ambao tunaendelea kutembea nao? Mungu mwenyewe anasema kwamba usiambatane na giza. Jaribu kuongea na huyo mtu, kama unaona kabisa njia yake na njia yako haiendani, ndugu yangu, kuna siku atakuvuta. Kuna siku atakukaribisha juu ya kile kitu ambacho anakifanya. Kwa hiyo inabidi ujiengue naye, uende naye mbali. Haleluya. Fungua Ufunuo 2:5. Ufunuo 2:5. Nao nasema, basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu. Haleluya. Mungu anasema na watu wake kupitia neno. Kuna mwingine hapa ana siku 7 nzima hajafungua Biblia, hajasoma hata andiko moja. Mtu wa Mungu, uko hatarini. Kuna wale watu wa gizani ambao maybe kila saa 6 kamili wako kwenye vikao, wanajadili, wanafanya vitu vyao, wanalitaja jina lako katika vile vikao. Haleluya. Lakini una siku 7 nzima, una siku 3 nzima hujafungua neno la Mungu. Hakuna chochote ambacho umejifunza. Ndugu yangu, uko hatarini. Kwa Mungu anasema kwamba kumbuka ni wapi ulikoanguka. Mtu wa Mungu, hapo hapo ulipokaa, lakini kumbuka wapi ulikoanguka. Kuna wakati mwingine umeanguka na huwezi kukumbuka ni wapi ulianguka, ni wapi ulifanya uharibifu. Lakini kuna wakati mwingine inabidi uende magotini umwambie Bwana, naomba usitafakari njia zangu. Daudi alikuwa ni mtu ambaye mwenye haki, naweza nikasema hivyo, na alikuwa ni mtu ambaye anajinyenyekesha mbele za Mungu, anapiga magoti. Mungu, chunguza njia zangu, chunguza hatua zangu, unapotembea naendaga wapi? Napotembea, mimi nasemaga kila siku, kiatu chako kina siri nyingi sana. Haleluya. Kiatu ulichovaa. Kuna nyimbo moja inasema uliza kiatu. Kiatu chako kina siri nyingi mno. Kuna mahali wewe unakwenda unavua viatu unaingia ndani. Kiatu chako ndio kinajua tuliendaga wapi, tuliendaga Manzese, tuliendaga Kinondoni, tuliendaga Kijitonyama. Kiatu chako kinafahamu, kinajua. Haleluya. Wanawake na eleni zetu zinajua zaidi, maana zinaendaga mpaka ndani ya vyumba vingine, zinavua naweka kwenye pale kwenye meza sijui. Haleluya. Lakini mtu wa Mungu, Mungu anasema kwamba tafakari njia zako. Kumbuka ni wapi ambako ulianguka. Kumbuka ni wapi ambako kuna uharibifu, kuna uovu. Na ndio maana mpaka leo hii lile giza na ile dhambi imezaa tunda, imezaa mtoto. Mwisho wa siku ndio yale matatizo yako ndani yako. Nikwambia mtu wa Mungu, yoyote aliyefungwa hakufungwa hivi hivi. Kuna dhambi, kuna lango la dhambi lilikuwepo. Hata kama wewe kweli maybe haukumbuki ni kitu gani ulikifanya, hata kuna lango la wazazi wako ambao lilikuwepo la uharibifu, na ndio maana mpaka leo hii umeendelea kushikiliwa. Hakuna mtu aliyekamatwa ambaye ana haki mbele za Mungu. Maana Mungu anasema kwamba usiogope, maana mimi niko pamoja nawe. Kama kweli Mungu yuko pamoja na wewe, shetani anakukamata vipi? Adui anakuingiza vipi kwenye mtego? Lazima Mungu atakwambia, mwanangu, kuna shimo mbele yako. Haleluya. Mwanangu, kuna shimo mbele yako, pembeni yako kuna watu wamekuzonga, kulia kwako kuna watu wamekuzonga, juu kwako kuna anga la uharibifu liko linatembea na wewe. Mwanangu, usiogope, niko pamoja na wewe, maana malaika wa Bwana watatembea pamoja na wewe, wataondoa uharibifu. Lakini kama hauna haki ndani yako, Yesu Kristo hawezi kutembea na wewe. Huyo Mungu anayekwambia kwamba usiogope, atakuacha tu. Atakuacha tu kwa sababu kuna uovu na uharibifu ambao unatembea na wewe. Lakini mwisho wa siku jitazame, jichunguze, jiangalie ya kwamba je, mimi ndo nitaishi hapa hapa tu duniani peke yake? Hapana. Kuna siku hapa utaondoka. Hapa sio nyumbani kwetu, nikwambie. Sisi tuko safarini.
Tunatembea, tumekuja kuvuna, tuko mashambani. Kuna mwingine anapanda nyanya, kuna mwingine anapanda karoti, kuna mwingine anavuna mkaa huko, kuna mwingine anafanya hiki. Lakini mwisho wa siku tunavuna kwa ajili ya kesho kwenda kwa Bwana na matunda ambayo ametugea. Kama zile talanta alizowapa wale watu. Kuna mwingine alichukua akaifukia, akaificha kwamba isiondoke. Ndio watu wa Kristo wengi ndio wako hivyo. Wamechukua talanta na makusudi ya Mungu ambayo aliweka ndani yao kuyatimiza, wamechukua wameyaficha, wameweka ndani ili mradi visiweze kupotea. Lakini kumbe Mungu amekupa ili mradi uende kuzalisha zaidi. Maisha sio kwa ajili yako wewe tu, maisha ni kwa ajili pia watu wengine. Hata pale unapoondoka, watu wengine wananena nini juu yako? Wanasema nini juu yako? Wanakukumbuka vipi? Kuna alama gani ambayo unaenda kuiacha hapa duniani? Kuna wengine hata hakuna alama, hata tu kwa watoto wao ambao wamewazaa, alama hazipo. Yaani mtu hata babake anatasa tu, yani baba alikuwa anampigaga mama. Yaani hakuna cha maana ambacho nakifanya. Yaani mama alikuwa na mdomo. Hakukumbuki kwamba mama saizi angekuwa maybe hapa saizi kashatuamsha, tushaingia kwenye maombi, tushaenda tushafanya hiki, tushaenda maybe kwa watoto yatima tumeenda tumesaidia. Vile vitu unavyovipanda ndani ya watoto wako ndivyo kesho anaenda kwenda kuvifanya. Kuna watoto wengine hapo ukimpa hata sadaka, mtoto ukamwambia nenda katoe kwenye kapu, mtoto haendi. Anaenda kununua biskuti nje, anaenda kununua chama nje, anaenda kununua juisi nje. Kwa sababu gani? Hana hayo mazoea. Yaani hana hayo mazoea. Na hata baada ya kufanya hivyo, na sasa ni mtoto bwana, nimempa hela ya sadaka kaenda kununua biskuti. Unaendelea hata kupanda giza ndani yake. Baada ya kumkataza tena kumwambia mwanangu, hii fedha unatakiwa uende ukaitoe pale. Na kuna siku pia mtoto anampa 1000, ambaye mwanangu, hii 100 sio ya kwako, ni fungu la 10 utakao upeleke madhabahuni. Kwa sababu unakipanda sasa hivi. Hata akija kufika umri wa miaka 30, akija kufika miaka 20, anaendelea kukumbuka kwamba kuna kitu nimekipanda, kuna kitu mama yangu aliwahi kukipanda ndani yangu. Haleluya. Fungua Isaya 54 mstari wa 13. Isaya 54 mstari wa 13. Nao nasema, na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Haleluya. Mtoto anayefundishwa na Bwana sio mtoto ambaye ni wa hovyo hovyo, hapana. Ni mtoto wa kidunia, hapana. Ni mtoto ambaye amenyooka na kuna misingi ya Mungu ambayo tayari mzazi ameshapanda ndani ya huyo mtoto. Kwa maana yake Mungu ataanza kumfundisha yule mtoto kwamba mwanangu, pita hapa, pita kule. Timotheo anaambia kwamba, na Paulo anaambia kwamba ninaikumbuka ile imani ya mama yako, nakumbuka imani ya bibi yako, imani ya bibi yako. Kwa nini anaikumbuka? Anaamini ya kwamba hata ile imani kwamba kama mama alikuwa anaishi vizuri, anaishi ndani ya haki ya Mungu, kama bibi alikuwa anaishi ndani ya haki ya Mungu, maana yake hata mtoto ambaye amelelewa mahali pale pia atakuwa ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Na Mungu anatuambia kabisa, na watoto wako watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Utofauti wa giza na upande wa nuru ni kitu kimoja tu. Upande wa nuru kuna amani. Si unajua kuna wakati mwingine unasikia sema, ya leo nimeomba nimepata amani kubwa sana ndani ya moyo wangu, nasikia amani. Mungu wetu ni Mungu wa amani. Mungu wetu hapendi purukushani nyingi. Anapanda amani ndani yako. Lakini kwenye giza wanakuwa ni watu wa hofu. Yeye kila akikaa tu muda wote anahisi tu maybe anaibiwa, fedha zile za anazipata kupitia si kumpa mtoto mchanga nyoka ale mtoto mchanga then ndo apate pesa. Muda wote tu ana hofu, anaishi kwa tabu, anaishi kwa shida. Lakini kwa Mungu kuna amani iliyo na utulivu ndani ya mioyo yetu, iko inaketi ndani yetu. Na Mungu anasema kwamba ndani ya watoto wako nitaipanda amani. Watakuwa ni watu wa amani. Maana yake hata ndani ya ndoa yake huyo mtoto atakuwa ni mtu wa amani ndani ya ndoa. Atakuwa na amani katika kazi, hata hangaika. Kwa maana Mungu anasema kwamba nitawafundisha mimi watoto wako. Unajisikiaje kama Mungu anakuambia kwamba watoto wako mimi ndiye nitakayewafundisha? Lakini kabla ya watoto wako, je, wewe unaishi vipi? Je, wewe unaenenda vipi? Hao watoto unawatengeneza vipi ili hata na Mungu mwenyewe akianza kuwafundisha asiweze kupata shida? Mtoto hawi na kiburi. Mtoto hana dharau, mtoto ni mnyenyekevu, mtoto ni msikivu. Hata Mungu anaposema na yeye kwamba mwanangu pita huku, atatii, atasikiliza, atafanya. Haleluya. Mungu anasema utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Mungu mwenyewe anakuambia, anasema na wewe ya kwamba utathibitika katika haki na utakuwa mbali na kuonewa. Maana yake kama una magonjwa tu, wewe tayari ushaonewa tayari, bado hujathibitishwa katika haki. Kwa Leo uende mbele za Mungu umwambie Mungu, ni kitu gani ambacho niliwahi kuanguka na mpaka leo hii sijatubu na ndio maana niko napitia hii hali. Ni uharibifu upi ambako mimi nilipita? Ni watu gani ambao nilishirikiana nao ambao Mungu ulisema ya kwamba nisishirikiane nao? Kuna watu wengine hapa Mungu ananena na wewe anakuambia urafiki sio, usiende naye. Kuna ishara fulani Mungu anazionyesha. Kuna alama fulani Mungu anazionyesha, lakini hausikii. Unaendelea kuambatana nao watu. Lile giza linaendelea kuwa juu yako. Haleluya. Mungu anasema kwamba utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Ile hofu, mauti, giza, uharibifu hautakukaribia, kwa sababu utakuwa umethibitika katika haki na utakuwa mbali na kuonewa. Kwa hiyo utafute na utafakari ni kitu gani ambacho kinakuangusha kila siku. Mungu anasema ya kwamba palipo na udhaifu ndipo penye nguvu zangu. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, unaona kila siku ambako unaangukaga kila siku, hapo ndipo penye nguvu za Mungu. Yaani ukiweza kupashinda hapo, utainuka, utashangaa. Kuna mtu mwingine anasema, yani mimi jamani nina mdomo, mimi jamani yani siwezi kukaa na kitu cha mtu. Nikishaambiwa tu, nikwambie hicho kinywa Mungu ameweka mradi uhubiri. Lakini wewe unakitumia upande wa pili, unakitumia katika kubomoa, katika kuleta mauti, katika kuleta uharibifu, katika kuleta mambo yasiyofaa, katika kusababisha magomvi. Lakini kumbe Mungu amekupa kwamba huo umbea unaenda kuufanya, ukienda pale, rafiki yangu, kuna neno la Mungu, kuna hiki na hiki na hiki, Mungu atakuinua, atasema ananitangaza mtu huyu. Palipo na udhaifu ndipo penye nguvu za Mungu. Kwa hiyo jichunguze, una udhaifu gani ambao uko nao? Na kama ni mwanadamu unaishi, unatembea na hujui udhaifu wako, ndugu yangu, uko kwenye hatari kubwa. Maana shetani pia anapenda sana mtu ambaye hajui udhaifu wake, mada aweze kumtumia zaidi. Wewe usijana niko sawa, mimi niko sawa, unajihesabia haki na mbele za Mungu ni dhambi. Mungu anaendelea kupanda, shetani anaendelea kupanda uharibifu ndani yako kwa sababu wewe mwenyewe tu hujitambui, wewe mwenyewe haujui chochote. Sema Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Ninaomba rehema, ninaomba toba. Mahali popote nilipoanguka nikawa ndani ya uovu, nikawa ndani ya uharibifu. Ee Mungu Baba, ninaomba rehema, ninaomba toba kwenye kila mahala na kila sehemu ambako nilianguka na ambapo Bwana sikumbuki ni nini nilifanya, ni wapi nilianguka, ni watu gani nilioshirikiana nao wakasababisha uovu, wakasababisha giza ndani ya maisha yangu. Ee Mungu Baba, ninaomba leo ile haki yako ikawe ndani yangu. Unirehemu Bwana, unitakase Bwana, ili na mimi nikaishi ndani ya mapenzi yako, ili na mimi nikayatimize yale makusudi na lile neno lako ambao umeliweka na kulithibitisha ndani yangu mimi. Ee Mungu Baba, ninaomba leo kujihesabia haki kusiwepo tena katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu.
Langoni.